Ufahamu wa kinyume cha sharti. Linaweza kuwa limewekwa sharti, sasa ukiligeuza kinyume chake unapata kitu chengine, na ukilipeleka kimbele unapata kitu chengine. Ndio mafhumu sharti. Hebu tuone. Huwa dalalatu lafdhi, ni onesheo la tamko, almutaalliqu fihi, iliyofungamana ndani yake, lihukmin, katika hukumu, ala sharti, juu ya sharti, ala intifai alhukmi, juu ya kukatalika hukumu, inda intifai sharti, wakati wa kukatalika lile sharti. Kama sharti limewekwa, likipatikana sharti lile hukumu itapatikana, likikosekana sharti lile hukumu haitopatikana, itakuja kinyume chake. Hebu tuone mfano. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna. Aya hii iko katika sura At-Talaq, inazungumzia wanawake wanaopewa talaka, wameolewa, wameishi, alafu wamepewa talaka. Sasa ikiwa anayepewa talaka ni mjamzito, ana mimba, eda ya kuachwa ni miezi mitatu, lakini huyu eda yake itamalizika kwa kujifungua. Sasa kama kaachwa ana mimba ya mwezi mmoja, ina maana eda yake itakwenda kwa miezi 8. Ikiwa kaachwa na mimba miezi 8, maana yake eda yake itakwenda kwa mwezi mmoja, sababu eda yake ni kuhesabu, akijifungua imekwisha. Lakini je, katika kipindi chote kile cha mimba huduma atapata kutoka kwa nani? Kwa yule yule mumewe mpaka atakapojifungua. Ndio tutazungumza habari za mtoto sasa, maana eda itakuwa imekwisha. Lakini kabla hajajifungua yumo ndani ya eda na wajibu wa kuhudumia ni wa mume. Tumefahamiana? Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, wa in kunna ulati hamlin, na ikiwa ni wenye mimba au wajawazito, fa anfiqu alaihinna, basi wahudumieni hawa wanawake, hata mpaka yadhana hamlahunna, wajifungue mimba zao. Lakini kwa sharti in kunna ulati hamlin, wakiwa ni wajawazito. Kama si wajawazito, wajibu wa kuhudumia unakuwa haupo, isipokuwa ndani ya kipindi cha eda tu cha miezi 3, na hiyo ikiwa talaka ni ya kwanza au talaka ya pili. Ama ikiwa talaka ya tatu, hakuna huduma hata katika kipindi kile cha nini, cha eda, kwa sababu ile si mkeo tena, wala huwezi kumrejea. Lakini akiwa mjamzito, hata kama ni talaka ya tatu, huduma itoke mpaka atakapokwisha jifungua. Akishajifungua hamzungumzii huduma za mwanamke sasa. Sasa mnazungumzia huduma za mtoto, zile bado zinakuganda mpaka atakapokuwa mkubwa. Lakini yule tena anaweza kuwa mke wa mtu wakati wowote. Kwa hivyo hiyo ndio mafumu sharti, kwamba ikiwa hana mimba basi hakutakuwa na huduma za aina hiyo, labda katika kipindi cha eda tu. Fa innahu yadullu inda shafi'iyyati, kwani hiyo inaonesha kwa watu wa madhhabi ya Imam Shafi, wal Hanabila, na watu wa Hanbali, wal Malikia, na watu wa Maliki. Na hili kosa ni lile lile nalisema siku zote, alikuwa anze na Malikia alafu aje na Shafiia alafu aje na Hanabila, kwa utaratibu. Kwa hivyo weka namba 1 kwenye Malikia, weka namba 1 katika penseli Malikia, alafu kwenye Shafiia weka namba 2, alafu al-Hanabila weka namba 3 kama una penseli. Tunasema ile adabu kwa sababu Maliki kamfundisha Shafi na Shafi kamfundisha Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo ilikuwa mwalimu wa kwanza atajwe, alafu atajwe yule mwanafunzi ambaye naye anageuka kuwa mwalimu Shafi, alafu tena ndo atajwe Ahmad ambaye ni mwanafunzi wa mwisho hapa, hajamfundisha mtu, yeye kafundishwa tu kiuandishi na zile adabu tumesema. Sasa watu wengine ndo anachapisha anaandika tu, hajali. Mimi nazijali hizo, naziogopa sana. Mimi naheshimu sana walionisomesha. Kwa hivyo napenda na nyinyi muwe na tabia hiyo, Sababu nimeona mashaka ya kumdharau aliyekusomesha ni makubwa sana. Ingawa huku kwetu watu wanayafanya hayo, lakini ni makosa. Yule ni kama mzazi, lazima umwekee nini heshima, hata kama ulishamzidi kwa elimu, hata kama anafatwa kakukera, uamuzi kakukera, lakini heshima walimu haiondoki kwa uamuzi wake. Haya bwana, hawa wamesema bimafhumi, kwa ufahamu wake almukhalifu wa kinyume, ala adami wujubi nafakati, kuto kupasa kutoa huduma lilmu'tadati, kwa mwenye kukaida, ghairi alhamil, ambaye si mjamzito. Wala yadullu ala dhalika inda alhanafia, lakini kwa mahanafi haionyeshi hivyo, kwa sababu wao mafhumu almukhalafa hawaitaki kabisa. Mlango mzima wa mafhumu almukhalafa katika usuli wa Hanafia haumo.
Ndio unaanza kuona zile tofauti za kimadhehebu. Kwa nini kuwe kuna fatwa hii upande huu na huku kuna fatwa tofauti? Na ndio mara nyingi utaona wa qaulul jamhur na kauli yale wengi itakuwa ni Malikia, Shafiia na Hanabila wanakuwa upande mmoja. Ama Hanafi anakuwa peke yake, kwa sababu usuli wake kuna vitu hakubaliani na wenzake. Kwa hivyo haionyeshi hivyo kwa watu wa upande wa nini, wa Mahanafi. Wa qawluhu ta'ala, na mfano wa pili kauli ya Mwenyezi Mungu anasema fa in tibna lakum min shay'in an shay'in nafsan, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Suratu Nisa'i ilikuwa inahusu mahari. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao kama tunzo. Anatunzwa. Siku hizi wanatumia neno tuzo, lakini tuzo wanaitumia katika mambo ya mashindano. Sasa wanasema tunzo, nihla, zawadi. Anapewa zawadi yale mahari. Manake Mwenyezi Mungu katumia neno nihla, zawadi, kwa sababu isionekane kuwa mahari ni manunuzi. Isije kaonekana mahari ni manunuzi kwamba umenunua yule mwanamke. Ile ni zawadi yake unampa. Sasa akasema fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, wakiridhika kwa ajili yenu hao wanawake juu ya chochote katika nafsi zao, fakuluhu hani'an maria, ileni kwa hongera na pongezi ile mahari mlowapa, mpaka aridhike mwenyewe kwamba mume wangu sasa tutumie pamoja, kwa sababu ile ni pesa yake, si yako au mali yake. Sasa kwa mfano wewe umempa mahari milioni 1, alafu mshaoana siku za mwanzo na wewe ulitumia sana ukakauka, huna kitu. Mke wangu unajua natoka nakwenda kubahatisha bahatisha huko, sina kitu, nimetumia sana. Sasa basi chukua hii 10,000 kanunua kiteweo kwenye pesa zake mwenyewe za mahari. Unakwenda unanunua nyama, usamaki, unaleta, anapika, mnakula nyote, lakini tibna, wameridhika. Isije kwamba bwana mimi sina kitu, si mahari hapo lete. Hiyo sasa unamfosi. Mahari ni haki yake, atumie yeye. Kukupa wewe mpaka aridhike, kwa sababu utakuwa unarudia matapishi yametoka kwako yameingia kwake, alafu tena ukakae unayala tena yale yale mahari. Na hapa si kwa mume tu, na walii, kaka, sijui baba, mjomba, wote hao hawatakiwi kula mahari. Mahari ni mali ya mke mpaka atakaporidhika yeye mwenyewe. Sasa siku hizi ndo tunakwenda ile wanarudisha mambo ya mila na kuyakuza. Siku hizi kuna mkaja, kuna kilemba, sijui kuna bakora ya babu, kuna shungi la bibi. Ali mradi wanatafuta majina tu ya kukuongezea we. Shungi la bibi 50,000, bakora ya babu 50,000, mkaja 100,000, sijui shanga, sijui kitu gani, wanakutajia mambo ya ajabu ajabu. Shanga za kungwi. Hati siri za ndani. Kwani shanga ni siri? Kwani kule siku inaitwa shangani? Kwani kuna shanga kuna mchanga? Haya, ala kuli hali, sisi tunachosema kwamba ni mila, lakini wanaikuza halafu wanaitia gharama. Haijakuwepo katika dini ya Kiislamu. Hiyo ni mila. Uislamu ziko mila imekubaliana nazo, ziko mila haijakubaliana nazo. Sasa hiyo ni mila ilikuwepo tangu zamani katika desturi, lakini ilikuwa ni kitu kidogo ambacho ni reasonable, kila mtu anahisi na kimudu. Ni pesa ndogo tu inakuwa hivi kama bakshishi, zawadi na nini, mzaa chema anatunzwa, kalea, sikafanya. Ni siku hizo wameyakuza mambo, imekuwa balaa moja kwa moja. Lazima lizungumzwe ili kwa kirefu kidogo, Mambo yanayoongezwa katika gharama za harusi na ambayo kidini hayana msingi wote. Haya, kwa hivyo ikiwa wataridhika, fa in tibna, ile taba ya tibu manake kufurahi, kuridhika, Wakiridhika lakum kwenu, an shay'in, kwa chochote, minu katika hiyo mahari, nafsan, kwa nafsi zao, si kwa kulazimishwa, fakulu, na nyie ileni au kuleni, hanian maria, kwa pongezi na hongera, kwa pongezi na au kwa hongera na pongezi, yani raha mustarehe. Kwa neno jingine la Kiswahili, kuleni raha mustarehe, kwa raha zenu, msiingie wasiwasi wowote ikiwa wameridhika wao wenyewe. Kama vile kanunua mbuzi, sema kachinja, kapikisha biriani, kafanyaje, jimwage tu, kwa sababu karidhika yeye mwenyewe. Sasa hii anasema yadullu Inda alfariqi alawwal, inaonyesha kwa kundi la mwanzo wale wanaochukua mafhumu mukhalafa ala tahrimi akhdhi shay'in min almuhuri, wa haramu wa kuchukua chochote katika mahari, idha lam tatib, itakapokuwa hazijaridhika nufusu zaujati, nafsi za wale wanaoolewa, biitai shay'in minhu, kwa kutoa chochote katika hiyo mahari yao. Wala yadullu alayhi inda alfariqi thani. Unaona, yule asiochukua mafhumu mukhalafa Abu Hanifa asema haileti maana hiyo, haileti maana hiyo, manake mkila hata kama hajaridhika. Ngumu kidogo. Aya imesema wakiridhika ndo kuleni. Sasa kinyume chake kama hawajaridhika mfanyeje? Msile. Ndo tukisema atusamehe watu wengine wanakasirika. Sheikh Msabah mashehe wakubwa wakubwa asema atusamehe katika hili. Nyie mnaiona imekaa kama ya mbuzi haijavaliwa ndawea, iko wazi kabisa. Twendeni bwana. Mafhumul ghaya, ufahamu wa ukomo. Yaani pana jambo limewekewa ukomo, mwisho wake ndo ghaya. Ghaya ni ukomo, mwisho wa jambo. Kuna mtu mmoja alipata pacha watoto wawili wa kike, akaniambia, akaja usiku nyumbani kwangu, akaniambia, shekhe, ni shauri majina mawili nataka ya watoto wa kike pacha, lakini yafanane kidogo kwenye matamshi. Nikamwambia basi wa kwanza mwite Raya na wa pili mwite Ghaya. Unaona? Mpaka leo wapo ushakuwa kubwa, Raya na Ghaya. Yametulia majina ya mapacha hao. Biraya na Bighaya. Raya manake ni bendera na Ghaya manake ni lengo. Na bendera zote zina malengo. Kuna bendera isiyokuwa na malengo, hata ile ya referee na ya linesman uwanjani na malengo. Kwa hivyo Raya na Ghaya. Mafhumul ghaya. Kwa hiyo ghaya linaweza kwa jina zuri la mwanamke. Huwa dalalatu lafdhi, ni onesho la tamko, alladhi qujida fihi alhukmu, ambapo imefungwa ndani yake hukumu, bighayatin, kwa lengo, ala thubuti naqidhi, ya kuthibitisha kitenguzi au kinyume, dhalika alhukmu, ya hukumu ile, baada alghaya, baada lile lengo kuwa limeshafikiwa au limegeuka kinyume chake. Kwa hivyo hapa tutaangalia lengo au ukomo wa lile jambo. Ikiwa ushafikiwa ukomo ule, basi zaidi ya pale usende. Umenifahamu? Na ikiwa halijafika ukomo ule, lazima ukalitimize kwenye ule ukomo unaotakiwa. Hebu tutoe mifano. Walghayatu walilghayati lafdhani, na ukomo huo au lengo una matamko mawili katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Waya unaniganda kwenye mguu, hutaki kutoka. Hebu njoo chomoe mara moja. Umeniganda kwenye mguu, hutaki kutoka waya. Haya basi. Walilghayati lafdhani, katika lugha ya Kiarabu matamko mawili ndio maarufu yanayoweka hilo lengo au huo ukomo. Ila wa hatta. Neno la kwanza ila, neno la pili hatta. Pigia mstari neno ila peke yake na pigia mstari neno hatta peke yake. Wao iache. Ili upate kukumbuka. Usio ukasema ila wa hatta ukafikiri yakae yote kwa pamoja ila wa hatta. Kila moja linakaa kufanya kazi peke yake. Kwa kuna neno ila na kuna neno hatta. Mithlu, mfano kaulihi ta'ala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Piga mstari katika aya hii kwenye maneno hayo mawili. Ya kwanza wakulu washrabu hatta, nipige mstari lo hatta kwenye aya. Yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri thumma atimmu siyama ila, chini hapo piga mstari kwenye neno ila. Umeona hayo maneno mawili hayo, hatta na ila, ila na hatta yalivyotumika. Hayo ndio mafhumu ghaya au ukomo. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii kuhusu saumu, baada ya kuwa mshafuturu na nini magharibi, mshaingia magharibi, mshakula, sema wakulu washrabu, naendeleeni kula na kunywa usiku wote wafunga, hatta yatabayyana lakum, mpaka ibainike kwenu alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, utepe mweupe kutokana na utepe mweusi wa alfajiri. Au wengine wale wanatumia neno uchaaza. Uchaaza ni maneno ya kule ndani kabisa. Lakini kwa kifupi hiyo ni jiografia. Tukianza kuieleza hapa itachukulia muda mrefu, mpaka alfajiri itakapoingia ndio muradi wake. Ikiingia alfajiri basi tumefahamiana.
Mpaka itakapoingia alfajiri. Kwa hivyo ile hata ndo ukomo wa kula ule, mwisho wa kula ni kuingia kwa alfajiri. Ndo mtu mmoja siku moja akaniuliza, shekhe, tonge imo mdomoni na naisikia adhana, tonge ya daku ishaka hapa mdomoni, kushuka haijashuka, lakini ndo naisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, na mimi na mdomoni, vipi, nishushe au niteme? Iteme, usishushe. Iliyokaa hapa ndo usijitapishe. Shafika hapa, umefika hapa, ishashuka, sika Allahu akbar, Allah. Malizia, kwa sababu ishakwenda. Lakini iliyoko mdomoni Allah akbar, pa ibwage, Kwa sababu ya hapa inatoka bila taklifa, ya huku mpaka ujifanyie taklifa. Hata yatabayana lakum, mpaka itakapoingia alfajiri. Kwa hivyo ina maana ukomo au mwisho wa kula daku ni kuingia kwa alfajiri. Thumma, kisha baada ya kuingia alfajiri, atimu siyama, timizeni kufunga, ila laili, mpaka usiku. Ila laili, mpaka usiku. Tena mpaka uingie nini? Uingie usiku ambao unaingia kwa kuzama jua. Kwa hivyo ila imeonekana imeonyesha ukomo na hata imeonyesha ukomo huu ule wa hata wa ukomo wa kula, na huu ila ukomo wa kufunga. Na ndio maana wanazuoni wanasema kama ilivyokuwa baada ya kuingia alfajiri ni haramu kula daku, basi na baada ya kuingia magharibi ni haramu kuendelea kufunga. Kama hujapata chakula unakihangaikia ni swala jingine, lakini unasema mimi ngoja nataka kutesti hata magharibi watu wakila mimi sili, nitakula baada ya tarawih. Unafunga nini wewe? Mambo ya ila laili, laili ishaingia. Labda useme nakula kidogo, alafu baada ya tarawih nitakwenda kushughulikia mzigo ambao paka haruki, hayo masala mengine. Lakini wewe ushafungua kinywa japo kwa tende na maji au japo kwa maji, lakini ushaikata saumu, alafu unaweza ukaendelea kubaki na njaa mpaka time unazotaka wewe kula, kwa sababu ya ile ila uitekeleze. Suratul Baqara hiyo. Fa innahu yadullu bimafhumihi almukhalif, basi hiyo inaonesha kwa ufahamu wake wa kinyume, ala tahrimi lakli wa shurbi, juu ya uharamu wa kula na kunywa, baada alghayati, baada ya ukomo, wa hiya tuluu alfajri, nayo ni kuchomoza kwa alfajiri, ndio mwisho wa kula daku. Wa ala jawazi, na juu ya kufaa, tanawulul muftirati, kula vyovyote vya kufunguza, bidukhuli laili, kwa kuingia usiku, inda alghurubi, wakati wa kuzama jua, vyovyote vya kufunguza. Hata kama unataka kutandika unaweza ukatandika hapo magharibi, Kasema nafuturu kwa hili, lakini sunna ufungue kinywa kwanza, alafu utafungua pengine. Kwa hivyo tumeiona hata na ila jinsi zilivyofanya kazi. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na msiwasogelee wake zenu wenye hedhi mpaka watakaposafika. Juma kule wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta. Kwa hivyo ile hata mpaka atoharike, lakini kuna mjadala, je, mpaka aweke shakoga au ishakatika tu damu? Yani unaweza ukaila kavukavu au mpaka ikakoshwe. Mabwekerewa walikuwa wanakula vipi we wakanga gani? Unakosha au unakula makavu makavu? Kwa sababu mbele asema fa idha tatahharna, watakapokwisha kujitoharisha. Sasa usubiri akoge au unaweza ukaila kavukavu, huko kuna mjadala kwa wanazuoni, Lakini msiwasogelee mpaka watoharike. Mimi naona kavukavu unaweza ukaila ukizidiwa. Wayadullu inda Shafi'iyya na au yadullu bila yadullu, Hakuna wawe. Yadullu inda Shafi'iyya wal Hanabila, inaonesha kwa Mashafi na kwa watu wa madhhabi ya Hanbali ala jawazi alistimta'i, juu ya kufaa kustarehe mtu na mkewe baada tuhuri min alhaidhi, baada ya kusafika tuna hedhi, hata kama hajakoga. Madhali shakata damu basi kavu kavu unaweza kwenda nayo arkasusi kavu bila maziwa unaondoka nayo. Wa qawluhu azza wa jalla, na kauli yake Mwenyezi Mungu alisema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du, atakapompa talaka ya tatu hatakuwa halali kwake baada ya hapo, hata mpaka tankiha aolewe zaujan na mume ghairahu, asiyekuwa yule wa mwanzo.
Hii inahusu mambo ya talaka katika hiyo Al-Baqara alipoanza at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan, kenda akasema fa in talaqaha, ikiwa atakuja kumpa talaka baada ya zile mbili, hii itakuwa ni ya ngapi sasa? Ya tatu. Fala tahilu lahu min ba'du, hatakuwa halali kwake baada ya kutoa hiyo ya tatu, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka olewe na mume asiyekuwa yule wa mwanzo. Kwa hivyo ule ndo ukomo ukitaka uhalali mpaka halafu huyo mume atakayemuoa amuache bila mipango. Msianze kusuka raketi yenu uoa halafu uache balaa Na wengine inasukwa raketi halafu hawarudi nyuma, hawaachi, unakuwa ugomvi wa milele hawasemeshani. Yasifanyike hayo, na Mtume kayabainisha kwenye hadithi kule hiyo Al-Baqara. Mafhumu al-mukhalif, ufahamu wa kinyume, annahu idha tazawwajat al-mutallaqatu thalathan, atakapoolewa mwanamke aliyeachwa talaka tatu, zaujan ghaira mutalliqiha, mume ambaye si aliyempa talaka, halat li zawji al-awwal, atakuja kuwa halali kwa mume wa mwanzo. Wa hadha inda al-jamhur, hii ni kwa walio wengi. Waqala al-Hanafiyya, na Mahanafi wakasema la yadullu ala hadha al-mafhumu ala nafi al-hukmi fima ba'da al-ghaya. Wao bado wanakataa mafhumu mukhalafa, na matokeo yake kushampiga tatu kwa rai halisi ya Abu Hanifa, humoi tena maisha, hataki yule na mwingine akaachwa, kwa sababu wao wamekataa mafhumu al-mukhalafa. Umeona usuli wao unapokwenda, lakini nadhani wamekuja wengine baadaye wamezimua zimua, lakini wenyewe mwenyewe hasa akasema haifai kabisa, haumoi tena, kushampiga tatu ndio imetoka, kwa sababu anakataa hizi mafhumu mukhalafa zote tunazozizungumza. Umefahamu usuli? Na ndio maana huwezi kukaa na kipindi cha kujibu maswali ya dini ya Kiislamu ikiwa huna usuli kabisa. Haidhuru, unaweza kuwa unajibu katika madhehebu moja tu au mbili, lakini usuli lazima ukuongoze, kwa sababu huwezi kukaa ukakrem kila swali na jibu lake, kila swali na jibu lake. Hakuna kichwa cha hivyo duniani, utadata. Kwa hivyo ukiwa na usuli, maanake una formula. Zile formula ndo zinakuonesha sasa namna ya kupita katika kujibu maswali. Wala hatusemi kuwa hukosei, lakini utakuwa na uwezo mkubwa zaidi ukilinganishwa na wengine. Tumefahamiana? Sasa tutasisitiza sana tusome usuli, tusome usuli, tufahamu usuli, utusaidie katika kujibu maswali mbali mbali mbali, na sio wenyewe kujenga ufahamu mzuri katika sheria za Kiislamu.